أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله بشير سراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taban, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa uwezo wake na taufiqati zinazotoka kwake ya kukutana tena kwenye kikao chetu hiki cha leo, kikao cha 24, alhalaqatu rabi'a wal 20, katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika taufiqati hizo ni Mwenyezi Mungu kutuwafikisha mpaka sasa kuweza kufika Suratu Nisa aya ya 50 kutoka kuanzia mwanzo wa Qur'ani, mwanzo wa Suratul Fatiha. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao chetu cha leo, Mungu akituachia pumzi zake, tutakuwa kwanza na tarjama ya kuanzia aya ya 151 mpaka aya ya 160, na baada ya hapo tutasherehesha aya hizo 10 kwa kiwango Mwenyezi Mungu atakachotuwezesha. Na sherehe yetu ya aya hizi 10 tutakuwa na unwan tuliyoiita khamsatu usul, asli tano, ambazo nukta ya kwanza al-aslu al-awwal itakuwa ni sharhu al-aya al-mubaraka. Tutaisherehesha aya ya 151 Mungu anapowazungumzia makafiri akisema, ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Na tutakuwa na nukta yetu ya pili, al-aslu thani, ambayo al-aslu thani tumeipa unwan ru'yatullah akbaru mustahil au akbaru jarima. Kumuona Mungu kwa macho mawili ni jarima kubwa sana, ni kosa kubwa mno, kwamba Mungu ataonekana kwa macho haya mawili, iwe ni hapa duniani au iwe ni akhira, iwe ni ndani ya pepo, iwe ni uwanja wa mahshar, iwe ni popote. Ru'yatullah akbaru mustahil. Na hiyo ni kwenye kuzitafsiri aya za 151 mpaka 154, katika maneno ya Mungu, watu wa Musa walipomuomba Musa wamuone Mungu waziwazi, wamuone Mungu kwa macho yao mawili, faqalu arina Allaha jahra, tuonyeshe Mungu waziwazi. Nini kilitokea?
Fa akhadhatuhum saiqatu bidhulmihim. Allahu akbar! Ukawapata wao ukelele kwa sababu ya dhulma yao. Kwa hiyo Mungu analiangalia tendo la watu wa Musa kumwambia mtume wao, tunataka Mungu tumuone kinagaubaga, tumuone Mungu waziwazi. Mungu analichukulia hilo ni dhulma, Mungu analichukulia hilo ni madhambi. Lakini virozo na maajabu, fa akhadhathum saiqa. Mungu hakuishilia tu kwamba ni dhulma, akawaletea na adhabu. Na ndio maana tumeita kwamba ru'yatullah akbaru mustahil au akbaru jarima, ni dhambi kubwa mno. An-nukta thania, nukta yetu ya pili ambayo ni al-aslu thalith, thamanu jaraim lilyahud. Hapa tutazungumzia mabalaa manane, virozo vinane, mambo makubwa manane ya maajabu ambayo ni ya Mayahudi. 155 mpaka 158 Maida, tunafanya istimbat, tunaweza kuokota okota huko na kufahamu mambo mazito manane yaliyofanywa na Mayahudi katika historia. Lakini la kushangaza na maajabu, baadhi ya hayo manane mpaka leo hao wanaoitwa Mayahudi wanayafanya. Nukta yetu ya nne itakuwa ni al-aslu rabi', ambayo itakuwa ni swali linalosema, je, hal kutila Isa ala salib? Je, Isa aliuawa msalabani? Mizozo na mivutano mikubwa kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Je, ni kweli Isa kipenzi cha Mungu, mtume wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu alisulubiwa, aliuawa msalabani? Ha? Mungu anasema wazi wazi ndani ya Qur'ani 157 Nisa, wa qawlihim, na maneno yao, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, hakika sisi tumemuua Isa mtoto wa Maryam, hakika sisi tumemuua Masihi Isa mtoto wa Maryam, Rasulallah, ambaye ni mtume wa Mungu. Mungu anasemaje? Wama qataluhu, hawakumuua. Wama swalabuhu, wala hawakumsulubisha, wala hawakumsulubisha. Alafu mwisho anamalizaje? Mwisho anasema ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa dhann. Hawana ilmu katika hilo, wanafuata dhana tu. Na ndio maana akina Habib Mazingi wana mazungumzo mazito kwenye masala haya, wakithibitisha kutoka ndani ya Biblia, wao kama wataalamu wa Biblia, wakithibitisha aya kutoka ndani ya Biblia, tanaqudat, ikhtilafat, kupingana kwa aya. Sijui Mathayo inasemaje, inasema aliuawa sahihi, hii inasema aliuawa sahihi, hii inasema hakuuawa, hii inasema amenyanyuliwa. Ala kulli hal, tumwachie Mazinge na wahadhiri wenzake. Lakini Quran, wama qataluhu yaqina, kwa uhakika hawakumsulubisha na wala hawakumuua. Nukta alkhamisa wal akhira, nukta ya tano na ya mwisho, au al-aslu alkhamis, nini mal muradu min qawlihi ta'ala la yu'minanna bihi qabla mautih? Nini makusudiwa ya Mungu ndani ya Quran anaposema ya kwamba Wakristo afwan na Mayahudi kabla ya kufa Nabii Isa watamwamini wote? Nini maana ya haya maneno?
Isa atakapodhihiri hapa ulimwenguni, Wakristo wote na Mayahudi wote, hakuna hata mmoja lazima atamwamini, atapiga shahada kwake. Nini makusudio ya haya maneno? Nisa 159, wa in min ahli lkitab illa layu'minanna bihi qabla mautih wa yauma alqiyamati yakunu alaihim shahida. Haya, baada ya utangulizi huo sasa naomba turudi kwenye tarjama yetu 151 mpaka 160. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ulaika humul kafiruna haqqan, hawe wao ndiyo makafiri wa kweli. Hawe wao ndiyo makafiri kisawasawa. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumewaandalia makafiri adhabu yenye kunyongesha, adhabu yenye kudhalilisha, adhaban muhina. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, na wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, na wala hawatofautishi kati ya yoyote miongoni mwao. Ulaika saufa yu'tihim ujurahum, hawe punde kidogo atawapa wao Bwana, hawe punde kidogo atawapa wao malipo yao. Ulaika, hawe, saufa yu'tihim, punde kidogo atawapa wao ujurahum, malipo yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye ni msamehevu mno, ni mwenye huruma mno. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Yasaluka ahlul kitab, watakuomba wewe watu wa kitabu, watakuuliza wewe, watakuomba wewe watu wa kitabu, wanakuomba wewe watu wa kitabu, an tunazzila alaihim kitaban minas samaa, an tunazzila alaihim, uwateremshie wewe juu yao kitabu kinachotoka mbinguni, uwateremshie wao kitabu kinachotoka mbinguni. Faqad saalu Musa akbara min dhalik, hakika walimuomba Musa jambo kubwa zaidi kuliko hilo. Faqalu, wakasema, wakamwambia, arina Allaha jahra, tuonyeshe Mwenyezi Mungu kwa uwazi, tuonyeshe Mwenyezi Mungu kinagaubaga. Fa akhadhatuhum saiqa, ukawapata wao ukelele. Bidhulmihim, kwa sababu ya dhulma yao. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, kesha wakamfanya ndama kuwa ni Mungu baada ya kile kilichowajia wao ambacho ni ubainifu.
Kesha wakamfanya ndama kuwa ni Mungu baada ya kile kilichowajilia wao ambacho ni uwazi. Faafauna an dhalik, tukawasamehe wao hilo, tukawasamehe. Wa ataina Musa sultanan mubina, na tukampa Musa hoja zilizokuwa wazi, na tukampa Musa dalili zilizokuwa wazi. Warafa'na fawqahum tur, na tukanyanyua juu yao mlima, na tukanyanyua juu yao mlima Tur, na tukanyanyua juu yao jabali la Tur. Warafa'na fawqahum tur bimithaqihim, kwa sababu ya kuvunja ahadi yao, kwa sababu ya kuvunja kiaga chao. Bimithaqihim, kwa kiaga chao, kwa ahadi yao. Warafa'na fawqahum at-tura bimithaqihim wa qulna lahum udkhulul baba sujada, na tukawaambia wao ingieni mlango kwa kuusujudia, na tukawaambia wao ingieni kupitia mlangoni kwa kusujudi. Wa qulna lahum, na tukawaambia wao, na tukasema sisi kuwaambia wao. Wa qulna lahum la ta'du fi sabt, msipituke mpaka Jumamosi. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tukachukua kutoka kwao wao kiaga kilichokuwa madhubuti, na tukachukua kutoka kwao wao ahadi iliyokuwa madhubuti. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha fabima naqdihim mithaqahum, basi kwa sababu ya kupinga kwao kiaga chao, kwa sababu ya kupinga kwao ahadi yao, wa kufrihim biayati llah, na kuzikufuru kwao aya za Mwenyezi Mungu, na kuzikanusha kwao aya za Mwenyezi Mungu, wa qatlihimul anbiyaa bighairi haqq, na kuwaua kwao mitume pasi na haki, wa qaulihim qulubuna ghulf, na maneno yao nyoyo zetu zina pazia, nyoyo zetu zina sitara. Wa qaulihim qulubuna ghulf bal tabaa Allahu alaiha, isipokuwa Mwenyezi Mungu amezichundia, Mwenyezi Mungu amezipiga muhuri, Mwenyezi Mungu ameziwekea alama. Bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, kwa sababu ya kupinga kwao. Fala yu'minuna illa qalila, basi hawaamini isipokuwa kidogo, basi hawaamini isipokuwa wachache. Fala yu'minuna illa qalila wa bikufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan adhima, na maneno yao hakika na kwa sababu ya ukafiri wao na neno lao juu ya Maryam ni uzushi mkubwa, na kupinga kwao Na neno lao juu ya Maryam ni uzushi mkubwa. Wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, na neno lao hakika sisi tumemuua Masihi, tumemuua mpakwa mafuta Isa mtoto wa Maryam, Rasulallah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wama qataluhu, na wala hawakumuua. Wama salabuhu, na wala hawakumsulubisha. Walakin shubbiha lahum, lakini walifananishwa nao. Walakin shubbiha lahum, lakini alifananishwa Isa na mtu mwingine kwao wao. Wa inna alladhina ikhtalafu fihi, na hakika wale ambao wamekhtalifiana ndani yake, la fi shakkin minhu, wako katika shaka kubwa inayotoka kwake. Ma lahum bihi min ilm, hawana wao kwalo miongoni mwa ilmu, hawana wao kwalo ujuzi wowote. Ma lahum bihi min ilm illa ittibaa dhann, isipokuwa tu kwa kufuata dhana. Wama qataluhu yaqina, na wala hawakumuua kwa uhakika. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, isipokuwa alimnyanyua Mwenyezi Mungu kwake. Wa kana Allahu azizan hakima, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda mwenye hikma. Wa in min ahli lkitab, na hakuna yoyote miongoni mwa waliopewa kitabu, na hakuna yoyote miongoni mwa ahlul kitab, illa la yu'minanna bihi qabla mautih, isipokuwa atamwamini Nabii Isa kabla ya kufa kwake, ila atamwamini yeye kabla ya kufa kwake. Illa la yu'minanna bihi qabla mautih wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida, na siku ya Kiyama atakuwa juu yao wao ni shahidi. Fabidhulmin min alladhina hadu, basi kwa sababu ya dhulma ya wale ambao walijiita Mayahudi, haramna alaihim tayibatin uhillat lahum, tuliwaharamishia wao vitu vizuri vilivyohalalishwa kwao. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira, na kwa sababu ya kuzuia kwao kuwaepusha watu na dini na njia ya Mwenyezi Mungu kwa wingi, na kwa sababu ya kuzuia kwao kuwaepusha watu na njia ya Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba, na kwa sababu ya kuchukua kwao riba. Wa qad nuhu anhu, na hakika wamekatazwa kuchukua riba. Wa aklihim amwala nnasi bilbatil, na kula kwao mali za watu kwa batili, na kula kwao mali za watu kwa dhulma. Wa a'tadna lilkafirina adhab wa a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima, na tumewaandalia makafir miongoni mwao adhabu kali, na tumewaandalia makafir katika wao adhabu yenye kuhumiza. Wa a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mpaka hapo tutakuwa tumekamilisha tarjama yetu ya aya 10 na ziada ya moja kutoka aya 151 mpaka aya ya 160.
Baada ya tarjama hiyo sasa naomba moja kwa moja twende sasa kwenye kuzisherehesha aya hizi kulingana na taufik atakayotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumesema katika kuzisherehesha hizi aya tuna asli tano, khamsatu usuli. Al-aslu al-awwal ni sharhu al-aya al-mubaraka. Asli ya kwanza ni kuisherehesha aya ya 151. Lakini ili tuweze kuisherehesha aya hii lazima tuianzie na iliyokuwa kabla yake, aya 150. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada alipowazungumza wanafiq, alipomaliza tu jambo la wanafiq, akaanza kuwazungumza ahlul kitab pamoja na waumin. Akasema, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi min alyahudi wan nasara, hakika wale ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu na mitume wake. Hakika wale ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu na mitume wake, ambao makusudiwa hapa ni Mayahudi na Manaswara, ndiyo wanaomkufuru Mwenyezi Mungu na mtume, ndiyo wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume. Taban aya inawahusu wao, lakini hapa yoyote ambaye ni mpinzani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mmoja katika mitume wake anakusudiwa ndani ya hii aya. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kutofautisha kati ya Mwenyezi Mungu na mitume wake. Ay yukadhibu rusula Allah alladhina arsalahum ila khalqihi wa auha ilayhim. Yani wanataka kuwakadhibisha mitume wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma kwa viumbe wake. Hao mitume ni waongo, si wa kweli, na akawapa wahyi. Na haya ndiyo maana ya atafriqi baina Allahi wa rusuli, kufarikisha kati ya Mungu na mitume, kwamba si kweli Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad alikuwa tu ni mtu abkari, ni mtu alikuwa ana akili kubwa, ana akili ya kupita kiasi, ana upeo mkubwa. Hakuna tofauti kati ya Muhammad na Aristoto. Hakuna tofauti kati ya Muhammad na wanafikra wengine, watu waliokuwa na akili ya kupindukia. Hao ndio watu wanaotaka kutofautisha kati ya Mungu na mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amewatuma mitume ili kumtambulisha yeye. Katika hadithul Qudsi, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'raf, nilikuwa ni kanzi iliyojificha haijulikani, nikataka nijulikane, nikafanyaje? Nikapeleka mitume. Kwa hivyo mitume wamekuja kuwatambulisha. Kwa hiyo unaposimama wewe ukasema Muhammad si mwakilishi wa Mungu, Muhammad si mtume wa Mungu, ni kwamba unataka utofautishe kati ya Mungu na mitume wake. Unapokuja ukasema kwamba Isa ibnu Maryam ni mtoto wa zinaa, naudhu billahi min dhalika, na wala Isa hakutumwa kwa wana wa Israeli, na wala Isa sio muokozi anayekusudiwa kama wanavyodai Mayahudi, huyo amekuja kutofautisha kati ya Mwenyezi Mungu na mitume wake. Anayenyanyua mkono akamuua mtume wa Mungu, ha? Anayenyanyua mkono akamuua mtume wa Mungu, huyo anatofautisha kati ya Mungu na mtume wake. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulih, na wanataka Watofautishe kati ya Mungu na mtume. Lakini sio hivyo tu katika kusherehesha hii aya. Anayekuja akamshusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akamfanya Muhammad ni kama mimi na wewe, huyo ametofautisha kati ya Mungu na mtume. Anayekuja akasema Muhammad wenu huyu sio bora, eh? Fimbo yangu hii ni bora kuliko Muhammad. Muhammad amekusha kufa, hawezi lolote. Huyo ametofautisha kati ya Mungu na mtume, kwa sababu nafasi ile ya uwakilishi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa msemaji wa Mungu, atakapokuwa yuko chini hana thamani, atakapokuwa yuko chini hana thamani, hawezi kuwa mtume. Mtume gani huyo ambaye yatabawalu wa huwa qaim, anajisaidia haja ndogo amesimama? Mtume gani huyo ambaye yatabawalu fil jallal, yatabawalu fi makani jam'i nufayat. Mtume huyo anasimama anajisaidia kwenye jalala mbele za watu. Mtume gani huyo ambaye ananyanyua shuka yake wakati wa Khandak na alafu viungo vyake vya siri vinaonekana? Mtume gani huyo anayewaswalisha watu huku ana janaba, alafu anavunja swala, anawaambia watu jamani, ngojeni kwanza na janaba nkaoge janaba. Mtume gani huyo anayeswalisha watu alafu anasahau, anawambia sijui nimeswali mbili au nne? Kwa hiyo maneno haya yote ya kumshusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, haya yote ni ya kutofautisha kati ya Mungu na mtume. Ile nafasi ya kwamba mtume ni mwakilishi, nafasi ile tunaipoteza. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi. Allahu akbar. Alafu Mungu amesema, hajasema wa rasuli, amesema wa rusuli. Ina maana mitume wote. Wewe ukimtilia shaka Musa, ukimtilia shaka Zakaria, ukimtilia shaka Yahya, ukimtilia shaka Ibrahim, umetofautisha kati ya Mungu na mtume. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wayaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd, na wanasema tunaamini baadhi na tunakanusha baadhi. Ay yaqulun nusaddiqu bihadha, ha? Ahlul kitabu hao, tunasadikisha hili, hili tunalikubali, hili sawa. Wanukadhibu bidhaka, lile hata siku moja haliko sawa. Kama walivyofanya Mayahudi, walimkubali Musa na mitume waliokuja na mitume waliotangulia miongoni mwa mitume, lakini wakafanyaje? Alipokuja Isa kadhabu bi Isa wa Muhammadin. Alipokuja Isa wakasema Isa si mtume, ha? Bali wakafanya virozo na maajabu, wakamtuhumu Maryam, Maryam al-Muqaddasa, Maryam mwanamke mtakatifu, wakamtuhumu. Maryam umekuwaje wewe, hamna asili ma kanat ummuki baghiya, hamna asili ya kuwa wazinzi nyinyi wazinifu. Imekuwaje sasa leo umekuja na mtoto huyu, umemtoa wapi? Mungu ashamfundisha Maryam, Maryam, hawa Mayahudi watakubishia, watakwambia huyu mtoto ni mtoto wa zinaa. Sasa wewe usigombane nao, usiseme nao, waambie mimi nimefunga, siwezi kumsemesha yote leo. Maryam akamuishiria mtoto, mtoto aseme. Mayahudi wakashangaa, wanamwambia we, katoto haka kanaweza kusema na sisi, sisi tuna akili zetu bwana. Lakini Isa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam akatamka, inni abdullah atani alkitaba Wajaalani nabiya. Nkambanga mkono kisagasa bavinga rugovya. Inni abdullah, mimi ni mja wa Mungu. Kana kwamba Isa alijua kuna watu watakuja kusema mimi ni Mungu, akasema mapema inni abdullah, amenipa kitabu alafu wajaalani nabiya amenifanya kuwa mtume. Wajaalani mubarakan aina ma kunt, popote nitakapokuwepo nitakuwa na baraka. Lakini Mungu amenihusia kusali, amenihusia kuswali, kutoa zaka, kutoa fungu la kumi, kutoa moja ya tano, kutoa robo ya fungu la kumi, muda wa kuwa niko hai. Na mama si mzinzi, mama hawezi kufanya kitendo kichafu cha zinaa. Huyu ni mwanamke aliyekamilika. Wanawake waliokamilika duniani ni wanne tu. Wa kwanza ni Asia aliyemlea Nabii Musa alayhi salam. Wa pili ni Maryam, huyu aliyemzaa Nabii Isa. Wa tatu ni Khadija, kipenzi cha Mtume Muhammad. Wa nne ni Fatima binti ya Mtume Muhammad, mke wa Sayyiduna Ali. Hawa ndio wanawake waliokamilika. Ama wanawake bora ni wengi, wengi ni wanawake bora wengi ha? Mama Aisha, Ummu Salama, Hafsa, Hindu, hao ni wanawake bora, lakini waliokamilika ni arbaatun, wanne. Hawa wamekamilika, qimmatul kamal. Mmojawapo ni Maryam. Wayaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd, na wanasema tunaamini baadhi na tunawapinga baadhi. Wakawakubali mitume wote waliopita, wakamkubali na Nabii Isa. Mayahudi alipokuja Isa wakasema huyu si mtume. Alipokuja Muhammad wakasema Muhammad hatuna habari naye kabisa, pamoja na kutajwa kwao katika vitabu vyao vilivyopita. Tunaamini baadhi, tunapinga baadhi, kama walivyofanya kina nani? Kama walivyofanya Manaswara, walivyofanya Wakristo. Saddaqu Isa waman taqaddamahu min al-anbiya wakadhabu bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Wakristo wao walimkubali Isa na mitume waliopita, akina Musa, akina Harun, akina Zakaria, akina Yahya, akina Ibrahim, akina Ishaq, akina Yaqub, waliwakubali. Lakini alipokuja Sayyiduna Muhammad khatamul anbiya, mtume wa mwisho sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Wakristo wakasemaje? Wakasema Muhammad bwana si hatumkubali, na wala si aliyebashiriwa katika Injili. E jamani we, lakini mbona Injili yenu inambashiria huyu mtu eh? Na Injili ya Barnaba inamtaja wazi wazi, na Injili yenu inaitaja Makka, na Injili yenu inataja vilima vya Farani, Safa na Marwa, mbona inatajwa huko? Wakasema sisi hatuna habari na Muhammad. Mungu anawasema ndani ya Qur'an, wayaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd, baadhi tunayakubali na baadhi tunayapinga. Na hawa ni watu wabaya. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd. Na katika aya nyingine, anayeamini baadhi ya mambo na mengine anayapinga, Mungu anasemaje? Fama jazau dhalik, huyo hana malipo.
Fama jazau man yafalu dhalika illa khizyun fi lhayati dunya. Ya ayuha alladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika utii moja kwa moja, miguu miwili. Umekubali kumfuata Mungu, mfuate Mungu na maagizo yake yote. Umetaka kumfuata mtume, mfuate mtume na maagizo yake yote. Lakini la, wewe unaamini hiki na kile, hauna malipo siku ya Kiyama. Illa khizyun fil hayati dunya. Ataslimu tam. Hili unaliamini, hili huamini. Hili unalikubali, lile hulikubali. We bado huja kuwa Muislamu. Ha? Huja kuwa mfuasi wa Muhammad, huja kuwa katika dini ya Mungu. Maadama umemuamini Mungu, muamini kwa yote anayoyaelekeza Mungu, sio kwa unayoyataka wewe. Udkhulu fi silmi kafa, ataslimu tam lillahi azza wa jal, lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni darsa hii kwa wale watu ambao ukiacha na Mayahudi na Manaswara, lakini kwa sisi wenyewe Waislamu, Muislamu wa kisawasawa ni yule anayemfuata mtume moja kwa moja. Mfuasi wa Ahlul Baiti wa kisawasawa ni yule anayewafuata Ahlul Baiti kwa asilimia zote. Wayaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka wafanye kati ya hilo njia, kati ya hilo sababu, ay tariqan ila dhalala allati ahdathuha. Wanataka kuleta jambo jipya, njia, kutafuta sababu. Wanataka kutafuta njia ya upotevu ambayo wameizusha na bid'a ambayo wameileta. Wanawalingania watu wajinga, wanawaambia watu Muhammad si mtume, Isa ndiyo mtume. Mayahudi nao wanamwambia Musa ni mtume, lakini la, Isa na Muhammad sio mitume. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanataka kutafuta vijisababu sababu vya kuwapoteza watu. Na hii ni darsa hata kwa sisi waumini. Ni makosa makubwa kutafuta vijisababu sababu vya kuwagawa watu, kutafuta vijisababu sababu vya kuwapoteza watu. Hawa ni mashia, wale ni masuni. Billahi alaik. Alafu lugha hizo zinazungumzwa kipindi hiki, kipindi ambacho Mashariki ya Kati haikaliki, mizinga inarindima na mabomu. Leo wanatokea watu wanaitwa mashehe na wasomi, bado wanazungumzia usuni na ushia. Irani mashia, sisi ahlusunna. Kipindi hiki na yanayojiri duniani, bado kunapatikana watu wanavaa vitambara vyeusi kwenye vichwa vyao wakidai ni mashehe maimamu, wanazungumzia bado mashia, wanatukana maswahaba. Mashia hawampendi Abubakar, mashia hawampendi Umar. Kipindi hiki haya yanayojiri ni ya kuzungumzwa habari za maswahaba. Haya yanayojiri ni masala ya kuzungumzwa kwamba mashia wana Qurani yao, mashia wanakusanya swala. Haya yanayojiri kwa Waislamu, hivi mnajua, hivi tunatambua kinachojiri ha? Tunatambua kinachojiri mpaka wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Tunatafuta vijisababu sababu vya kuwapoteza watu.
Waziri wa mambo ya nje aliyechaguliwa na Trump, hivi mnamtambua vizuri? Ni mtu ambaye amevaa udini na ameandika vitabu katika jambo hilo la udini, na anaamini kwamba vita vinavyoendelea ni vita vya kimsalaba. Hii ni imani wa waziri wa vita aliyechaguliwa na Trump. Na itikadi inazungumzwa kwenye mitandao kwamba Trump ni mtu amechaguliwa na Mungu kuja kusimamia vita vya kimwisho vya kimsalaba. Kwa hiyo vita dhidi ya Iran sio vita dhidi ya Ushia, ni vita dhidi ya Uislamu, ni vita dhidi ya mfumo. Waisraeli na Wamarekani hawana haja, hawana ugomvi na Irani, wana ugomvi na mfumo. Na ndio maana juzi juzi ameombewa Trump hapa kwa sababu amepakwa mafuta na anaambiwa nenda akapambane vita vitakatifu. Ndugu zangu Waarabu, msipofungua vichwa vyenu, msipoichukulia vita hii kwamba ni vita ya mfumo, msubiri mabaya, msubiri mabaya kwa watoto wenu na kwa wajukuu wenu na kwa vitukuu vyenu na kwa vizazi vyenu. Kinachotakiwa ni mfumo wa kumtambua Mungu uondoke duniani, ndio unaopigwa Irani. Mfumo wa kumtambua Mtume Muhammad. Na ndiyo maana Netanyahu yeye na Trump wametangaza wazi wazi kwamba vita vyao sio kwa mashia tu. Wakimaliza mashia wanafuata mrengo wa kisuni ambao unakuwa. Wanataja wala hawafichi. Kwa hivyo Misri mwenzake Iran ananyolewa kichwa, yeye atie maji. Uturuki atie maji, Pakistani, na wala hawafichi. Na wenyewe wanataja wazi wazi kwamba kuna Israeli kubwa, Israeli kubra, ambayo inafika mpaka baadhi ya sehemu za Saudi Arabia. Leo bado Waislamu nazungumzia habari hawapendi maswahaba, wanamsema vibaya Aisha, wanakusanya swala. Tufunguke vichwa. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Watu wasiokuwa na uelewa huo, wanaotofautisha kati ya Mungu na mtume, wanaokubali hili hawakubali lile, wenye upeo mdogo na kutaka kuwagawa watu, watu hao humul kafiruna haqa, hao ndio makafiri wa kweli. Haulai alladhina akhbarana anhum biannahum yu'minuna biba'd wa yakfuruna biba'd, wanaamini hiki na kile, wanakataa hiki na kile. Hawa ndio makafiri haqiqatan. Fastaiqinu dhalik, litambueni hilo na wala msiwe na shaka kwa bid'a yao, msiwe na shaka kwamba eti wao ni watu wa Mungu, wanamtaka Mungu, wanakubali vitabu vya Mungu. Wapi na wapi Trump na Mungu? Wapi na wapi Netanyahu na Mungu? Wapi na wapi alharaka sahayuniya, harakati za kizayuni na Mungu? Hawana habari na Ukristo wala na Uislamu wala na Uyahudi. Haya, ulaika humul kafiruna haqa. Kuweni yakini, kuweni makini, msiwe na shaka, msiwasikilize maneno yao, kwa sababu wangekuwa wa kweli wangewakubali mitume wote. Wangekuwa wa kweli wangeyafanyia kazi yale yote ya nani? Yale yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika humul kafiruna haqqan. Wangeyafanyia kazi yote. Na Mungu ameleta haya maneno ala wajhi ta'kid, ili atilie mkazo asije akadhania mtu ya kwamba Mimi nakubali hiki, nakubali kile, mkawa na mkakinaika kwamba kweli hawa kweli ni ahlul kitab, mkakinaika kweli hawa ni waumini. Ndio Mungu akaleta haya maneno, ulaika humul kafiruna haqa, hawa ni makafiri kweli. Msitishike na maneno ya kwamba kinachotafutwa watu wanamtafuta Mungu, watu wanamtafuta mtume. La, hawana habari na Mungu wala mitume, hawana habari na Musa, hawana habari na Isa, hawana habari na ubinadamu. Sheikh, tuhuma ya Epstein note tunaitambua. Hawana habari na demokrasia, hawana habari na utu. Ma yahumuhum masalihuhum shakhsi, wao wanachopambana nacho ni maslahi yao binafsi. Na ndio maana wenyewe wanasemaje, hatuna rafiki wa kudumu wala hatuna adui wa kudumu. Maslaha yao ndiyo yanayohadid, maslaha yao ndiyo yanayosema wewe ni rafiki yetu. Maslaha yakimalizika wanakuacha, hawana habari na wewe. Maslaha ndiyo yanayosema huyu ni adui wetu. Sisi huku ulimwengu tulipiga kura tukasema hatutaki vyama vingi, tunataka chama kimoja. Tulipiga kura, tulipiga kura. Watanzania wote wakasema la, wenyewe hatujaiva kisiasa, bado tubakie na chama chetu tawala, tuendelee kwa utulivu, tuendelee kwa amani. Lakini billahi alaik, tungekataa vyama vingi tungesaidiwa? Lau tungekataa vyama vingi tungekatiwa misaada? Sio misaada tu, tungetengwa kimataifa na tungeambiwa hawa hawana demokrasia, na tungeambiwa hawa ni madikteta, tungeambiwa tuhuma zote hizo. Lakini naomba niwaulizeni, anailinda Mashariki ya Kati, anailinda Qatar, anailinda Saudia, anailinda Bahrain, anailinda UAE, anailinda hizi nchi za Waarabu zote hizi, anaizilinda ni nani? Zinalindwa na yule ambaye ndiyo mwalimu wa demokrasia, na ukitofanya demokrasia na kuwekea vikwazo. Billahi alaikum, hizi nchi anazozilinda huyu msimamizi wa demokrasia zina demokrasia? Zina uchaguzi? Zina kupiga kura? Na je, ushawahi kusikia hao wana walimu wa demokrasia wanazungumza kwamba Mashariki ya Kati hakuna demokrasia, wakakata misaada yao na wakaondosha majeshi yao ya kuwalinda? Ulaika humul kafiruna haqqan. Mungu anatuambia maneno makubwa sana haya. Msibabaishwe na shiar, msibabaishwe na propaganda, msibabaishwe na maneno tu yanayosemwa. Hao ni makafiri kweli. Humul kafiruna haqqan. Ehe, Mungu amewaandalia nini? Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumewaandalia, a'dadna wa hayyana, tumewaandalia adhabu ambayo itawadhalilisha, adhabu ambayo itawanyongesha, yudhilluhum. Kwa hiyo tuwe makini na mbinu za makafiri, tuwe makini na mbinu za wapingaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume. Wakati mwingine huja kwa sura Ya kuwataka kuwaeleza nyinyi ni watu wema, nyinyi mashia masha Allah watu wazuri. Hawa ahlusunna wana matatizo. Mbinu zao hizo kuwagawa watu, atafriqa, farriq tasud, wagawe ili uweze kuwatawala. Mimi napoangalia mashia alafu nakuta kuna mjadala mzito kuhusu ushia. Mashia wanapiga shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mashia hao, mashia wanaswali swala tano, khamsu salawat, swala tano wanaswali. Mashia wanafunga mwezi wa Ramadhani, na alhamdulillah hapa Tanzania mashia hawafungi mpaka mufti atangaze mwezi, hawaendi kinyume na mufti Kama wanavyokwenda akina fulani, sitaki niwataje. Mufti hajataja mwezi, wao wanatangaza tena, wanapita barabarani. Mufti hajasema Idi, wao wanasema Idi, na mtawaona siku chache zijazo. Lakini hutusikia mashia wakifunga wakifungua bila kumsikiliza mufti wa nchi ambaye si Shia, ni Sunni. Mashia wanafunga, mashia wanahiji, wanatoa zaka, wanaelekea kibla, wanaamini Qur'ani hii hii. Mashia hawana Qur'ani nyingine, ni hii hii inayoanza alhamdu inaishilia qul a'udhu birabbi nnas, ina juzuu 30, inachapishwa Saudi Arabia, ndiyo hii hii. Wanamwamini Mungu, wanaamini mitume, wanaamini siku ya mwisho, wanaamini ufufuo, wanaamini malaika, wanaamini miqadar, mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanatokea watu yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu biba'd wa nakfuru biba'd. Hawa wana hili, hawa wana lile, hili na lile, mbona yako kwa watu wote? Kuweni makini. Wanaokuja kuwagawa hao humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Walladhina amanu, na wale walioamini, ay saddaqu Allah wa wahaduhu wa aqarru binubuwati rusulih, wale waliomsadikisha Mungu wakasema Allahu wahid, qul huwa Allahu ahad, Mungu ni mmoja tu. Mungu huyo hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote, hana baba, hana mwana, hana utatu mtakatifu. Utatu mtakatifu ambao haueleweki mpaka upate wahi, maana Ruhul Quds ni aina fulani ya wahi. Hatuko kwenye wahi, hatuko kwenye wahi. Mungu mmoja. Wakakiri kwamba Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ale ni mtume wa Mungu. Walladhina amanu billahi wa rusulihi walam yufarriqu baina ahadin minhum, na hawakutofautisha kati ya yoyote miongoni mwao. Wamewaamini mitume wote kuanzia Adam mpaka Muhammad. Ulaika sawfa nu'tihim ujurahum, hao muda sio mrefu tutawapa malipo yao. Sanutihim ujurahum, malipo yao tutawapa, malipo yao tutawapa, kwa sababu ni kitu wanachostahiki. Wa kana Allahu ghafuran rahima, lam yazal kana ghafuran liman hadhihi sifatuhum ma salafa lahum min almaasi wal atham, rahiman mutafaddilan alayhim bianwai lan'am hadiyan ilayhim ila dari salam. Mungu ataendelea kuwasamehe pamoja na sifa zao na madhambi yao, muda wa kuwa watatubia na kurejea kurudi katika imani ya kisawasawa.
Bismillahi rahmani rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr.